Jahazi TV.
Kifusi, kokoto, mchanga. Kipindi cha nyuma nilianza ziara mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri na wizara kwa ujumla kukamata watu wanaofanya magendo, na watu walipanic sana, na ilifika wakati wenye magari wakaanza kupandisha bei kinyume na taratibu, kwa sababu ili mtu apandishe bei, serikali imepandisha bei au imeongeza kodi. Lakini nachotaka kukuhakikishieni, hakuna mtu hata mmoja alizidisha bei. Mimi ndio waziri wa wizara hiyo, bei haijapandishwa, bei iko pale pale. Watu walifanya tu mambo yao ya kutaka kukomoa wananchi, lakini pia kutaka kuikomoa serikali kufanya ushindani, kwa kuwa wanazuiliwa magendo, wanazuiliwa wizi wanaofanya, wakaona na wao sasa wa create problem, waweze wananchi kupanic kuona mchanga unapanda bei, matofali yanapanda bei, lakini kwenye serikali hakuna bei iliyopandishwa. Na kama kuna mtu yote nje atajitokeza aseme bei imepandishwa, basi tutaruhusu hata vyombo vya habari mkachukue, aje na ushahidi kwamba tumepandisha bei hata shilingi 1000, hakuna iliyopandishwa. Sasa tuombe wanaofanya kazi wote wa magari ya mchanga, kokoto na kifusi wakawatumikie wananchi kwa bei zilizokuwa za kistaarabu, bei ndogo, kwa sababu wananchi wanawatumikia uwezo wao wa Zanzibar ni mdogo. Hakuna mwananchi tajiri hapa, wananchi wote wengi asilimia yao ni maisha ya kawaida, maisha ya katikati, na matajiri sana hawako wengi. Sasa tusiende kutaka kuwakomoa wananchi wakati serikali haijapandisha bei na haina dhamira kupandisha bei kwa ajili ya kuwaumiza wananchi. Lakini twende kwenye upande wa mashimo. Zanzibar tuna kifusi cha kutosha, tuna kifusi cha kutosha. Mashimo ya kifusi tunayo zaidi ya mashimo 8 Zanzibar. Mashimo ya kokoto ambayo kokoto hiyo inatokana na hayo hayo mashimo ya kifusi, kwa sababu kwenye mashimo ya kifusi linatoka jasi jepesi ambalo linafanywa kifusi, lakini linatoka jiwe zito ambalo ndio linafanywa kokoto, na kokoto zipo za kutosha Zanzibar, na nikuhakikisheni kwamba tutaenda miaka bila kupata tatizo lolote tofauti na ninavyotekeleza kwenye mchanga. Sasa kwa upande wa michanga tunashuhudia mara kwa mara kwamba tunapata matatizo ya kwamba mchanga tunafunga mashimo. Zanzibar ni kisiwa. Mkienda katika maeneo ya mashimo huko, maeneo ya kaskazini, Donge, Bumbwini, maeneo karibu ya Mkokotoni, ninyi wengine mnaweza hata mkawa msiamini mashimo yaliyochimbuliwa, na imefika mahala kuna maeneo yana maji kabisa ya bahari yashaanza kuja juu. Sasa ukiangalia duniani, nchi nyingi za duniani zenye mfano wa kisiwa kama chetu, mchanga wananunua kutoka nchi nyingine. Mfano Singapore, mchanga unanunuliwa kutoka nchi nyingine kabisa, unakuwa imported, hawachimbi wenyewe. Na tukiendelea kuchukuliana hivi kirafiki rafiki, kiwenyeji wenyeji, kisiwa hichi tutaenda kukizamisha. Sasa mazingira yaliyokuwepo kwenye upande wa mchanga na hata upande wa kifusi sio mazuri sana, lakini kwa sababu kifusi maeneo mengi ni maeneo ambayo ni marefu na ni maeneo ya ardhi ngumu, tofauti na kule karibu na bahari na kwenye mchanga. Lakini pia sehemu ya mchanga yenyewe ipo sehemu maalum, na sehemu za mchanga ni sehemu pia za kilimo. Hatuwezi sisi kwenda kudestroy sehemu za kilimo kila mahala tukachukulia masuala ya mchanga. Itafika wakati Zanzibar tutakuja kufa njaa hapa. Lazima kwenye mipango yetu tuweke maeneo maalum ya kilimo, tuweke maeneo maalum ya mchanga. Sasa kwa upande wa mchanga kuna changamoto. Mchanga Zanzibar haupo wa kutosha, lakini serikali chini ya uongozi bora wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hivi karibuni tumeingia mkataba na kampuni kutoka Dar es Salaam ambayo wao tumewapa kazi ya kuingiza mchanga kutoka Dar es Salaam pamoja na kokoto nyeusi, kokoto maalum kwa ajili ya miradi mikubwa, waweze kutuletea mchanga kwa njia ya meli. Lakini mchanga huu hawatouziwa watu wa hali ya chini. Mchanga huu utahusu wafanyabiashara wakubwa, utahusu miradi ya serikali na miradi mikubwa ambayo inayofanyika kupitia ZIPA. Mfano mahoteli makubwa, viwanda vikubwa, airport, madaraja, maskuli hayo ya serikali, vitu na vitu vinginevyo. Wananchi wote wa Zanzibar ambao wako chini ya uwezo wataendelea kupewa huduma na mchanga ule ule ambao tunaotoa ndani ya Zanzibar na kwa bei ile ile, na hatuna lengo ya kuwapandishia, kwa sababu sisi tunachotaka kwamba wapate huduma bora, Wapate maisha mazuri. Na kwa sisi hii tulioenda nayo kuchukua mchanga bara, mashimo yetu badala ya kwamba yalikuwa yachukue miaka 5, sasa hivi yataenda miaka 30 bila tatizo lolote, kwa sababu wanaokula mchanga wetu Zanzibar ni wakandarasi wakubwa, miradi mikubwa. Wananchi wa kawaida wanaojenga nyumba yao, mtu akipata gari kubwa ile lori moja la tani 60 lishamtosha mpaka nyumba inamaliza. Lakini kampuni moja inajenga hoteli ananunua gari zaidi ya 400. Sasa serikali tumeamua kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwamba mchanga kwa wananchi waliokuwa chini wote mchanga wao utakuwepo na mashimo tutaendelea kufungua kwa ajili yao, lakini taratibu zitafuata. Sasa tunaomba sana, itapokuja kuona kwamba mchanga unaanza kuingia, bei of course itakuwa kubwa, kwa sababu bei ya kutoa bara na kupakia na vibali itakuwa kubwa, lakini haitokuhusuni wananchi wa chini. Nitaomba watu wasije wakaja wakakoroga maneno wakaja kuanza kutia fitna, kutaka kuchonganisha serikali na wananchi. Mchanga utaotoka Tanzania bara ni mchanga wa miradi mikubwa na sio wa wananchi wa chini.
Jahazi TV.